And we shall do it at every time.
Kirinyaga Governor Anne Waiguru has told off former Deputy President Rigathi Gachagua, urging him to respect himself and stop coming to the county to insult her and give her instructions on how to work. Speaking while handing over empowerment equipment at Kutus, Waiguru responded to the former DP, who Sunday during a tour of Kirinyaga said the governor is doing nothing to address the milk glut in the county. Waiguru urged leaders to do proper research on development instead of moving around making statements that cannot be backed with facts. The governor added that the issues Gachagua was raising about milk glut was long ago sorted out by her office, and as such, he cannot purport to give her instructions.
Kwa sababu ya Kirinyaga KCC imekataa kununua maziwa ya Kirima Dairy, maziwa inamwagwa chini. Seneta wamepiga kelele, tumeongea, wacha tuone vile watafanya. Wale viongozi wanafuata Ruto wa Kirinyaga, governor, ma MP wamenyamaza, maziwa yanamwagwa chini, hawezi ongea. Wanasema ile Ruto anafanya ni sawa.
Wakakuwa na mkutano na KCC na wakakutana na Meru Slopes na watu wetu, na ile maziwa walikuwa wamekataa kuchukua hiyo hiyo siku wakakubali kuchukua 65,000 liters per day from Kirima Slopes. Kwa hivyo ukikuja Kirinyaga, tafadhali jipatie heshima. Fanywa na mtaratara. Wera wekagwa na mutara, kazi hufanywa na mutaratara, si ndio? Kazi inafanywa na mutaratara, sio kuenda. Na nakwambia usijiharibie tafadhali, kwa sababu ukikuja ati sasa uambiwe na mtu akudanganye ati tuende mpaka kwao nyumbani, kwa sababu unasikia ati kwetu ni wapi, ati sasa usemee hapo. Hao watu umewacha hapo, wanajua maziwa yao inachukuliwa.
Residents of Buruburu Flats